Mwenzangu Colin Shitiabayi anafuatilia kwa karibu juhudi za aliyekuwa mwanariadha wa kimataifa ambaye pia ni balozi wa amani Tegla Lorupe ameweza kuamua kuweza kuchukua vijana ambao wamekuwa wakijihusisha na masuala ya wizi wa mifugo kuja kuweza kuwapa neno la kuweza kuwapa motisha angalau waweze kuacha tabia hiyo ambayo imekuwa ni kero na kuweza kuwa sababu ya mizozo, vita na mafarakano katika maeneo tofauti tofauti. Shitiabayi ndio sasa yuko katika eneo lile, naona kwamba vijana wameweza kumzunguka na baadhi ya wazee katika kuweza kufanikisha safari ya Tegla Lorupe. Ni vyema uweze kutueleza vijana wameweza kuwafiki kwamba watashiriki ama wameweza kutoa sababu nyinginezo ambazo zitaweza kuwafanya wasipoweze kukumbatia swala zima la kuweza kuacha wizi wa mifugo.
Asante Rashid. Kwa sasa mwanariadha huyo wa kimataifa Tegla Lorupe yupo na vijana wengine ambao wanaandaa mazungumzo ili kuhakikisha kwamba visa vya wizi wa mifugo ambavyo vimechangia kwa asilimia kubwa ukosefu wa usalama katika maeneo ya wafugaji vinamalizwa kabisa ili kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanabakia bila ukosefu wa usalama na pia yanapata maendeleo. Itakumbuka kwamba ni vijana kutoka jamii ya wafugaji, sio tu katika taifa la Kenya, bali vijana hawa wanatoka taifa la Sudan Kusini, wanatoka taifa la Uganda na pia baadhi yao wanatoka katika eneo la Tanzania. Moja kwa moja nitazungumza naye afisa anayesimamia masuala ya amani katika kitengo cha polisi wa utawala Robson Ndiema, atuambie je, kama juhudi hizi za kuwaleta pamoja vijana hawa ambao wamekuwa wakihusika katika masuala hayo yatazaa matunda na pia tuweza kushuhudia amani miongoni mwa jamii ya wafugaji. Juhudi hizi zitazaa matunda?
Zitazaa matunda kwa sababu tumejaribu na tumeona tunaendelea kufaulu. Kile kitu tunafanya tu ni kuweka mkazo na wale wametoka msituni ambao wanakuja kukimbia katika hii peace race. Hao ni watu muhimu sana katika jamii hizo zote za wafugaji, na wakati wanatoka hapo wakirudi kule kwao, watakuwa wanaeneza ujumbe ya kwamba kumbe sisi tumekaa ndani sana, tutoke ndani ya msitu na tuendelee na maendeleo yetu. Hiyo ndio kitu ambacho tunahimiza sana katika hizi jamii, na tunashirikiana nao vizuri, na pia wanaondoa wale vijana bado wako katika msitu, wakija kuungana na jamii zile zinaendelea.
Hebu tuambie, ni wale vijana ambao wamekuwa wakitekeleza na wamekataa kujiunga katika juhudi za amani, je, mtawachukulia hatua gani?
Tunatumia wale vijana ambao wamejitoa tayari kwa sababu wanajulikana na hao, na kama sasa tukitoka hapa kesho kutwa, kwa sababu mbio ni kesho, by Jumapili, Jumatatu watakuwa wamefikiwa na tutakuwa tukiletewa wapate kuungana na sisi, tupate kuendelea na kazi ya amani. Hatutaki kutumia nguvu kwa sababu serikali iko na nguvu, inaweza kutumia na kuwatoa kule porini, lakini haijafika hiyo kiwango. Tunataka tu kuzungumza nao wapate kutoka porini, waje waungane na wananchi wenzao kwa kujenga hii taifa.
Pia Rashid, ningependa kukufahamisha tu akina mama pia wako na wajibu mkubwa, kwa sababu wakati mwingi akina mama ndio wanawapikia vijana hawa, wakati mwingi akina mama ndio wanalea vijana hawa. Je, utuambie juhudi za amani hizi zitazaa matunda mami?
Sasa ni sisi kama wamama, sisi ndio kiongozi kutoka nyumbani, tunaongelesha watoto yetu asiende kuchokosa wengine, kwa maana tunataka amani. Kwa maana hata kama watoto hii ya kutahiriwa hii ni watoto yetu ndio naumizwa, lakini sasa tunahitaji amani ile sisi tuwe kitu moja, au kitu ile nachangia kama hii watoto yetu hii wasichana, kitu ile hiko hii watoto wakati umaskini ndio nachangianga saa zingine. Asante.
Pia Rashid, nimetunikiwa na nafasi labda utaniruhusu tu niweze kuzungumza naye mwanariadha Tegla Lorupe atuambie ni kwa nini aliamua kuchukua hatua hii ya kuwaleta vijana ambao wamekuwa wakihusika na visa vya wizi wa mifugo ili kuhakikisha usalama unapatikana katika eneo hili la upembe wa Afrika. Tegla Lorupe, utuambie ni kwa nini ulichukua hatua hii na je, imezaa matunda?
Asante, asante my brother. Nimechukua hii hatua kwa sababu mimi mwenyewe natoka upande wa West Pokot. Nikiona ile shida inakumba watu yetu haswa wa mama na vijana, hiyo shida ambayo watu wanapigana haileti manufaa. Ukiona sasa watu wanaanza kupiga hata security na hawajui uniform ni uniform, na yule mtoto ni yule mtoto yako ameenda kuwa polisi. Na kulingana na maneno ya FGM again, Wamama zetu, watoto yetu wameumia, sababu mtoto akienda kutairiwa, huyo mtoto aenda shule tena, huyo mtoto anaweza oleka at a tender age, huyo mtoto atazaa yule warrior. So nimeng'ang'ana, lakini sijang'ang'ana peke yangu. Nataka kushukuru watu wa police, security na government ambayo tumefanya hii kazi pamoja.
Ningependa tu kukujulisha Rashid, kilele cha sherehe hizi ni hapo kesho ambapo kutakuwa na mbio za amani katika mji wa Kapenguria, na Inspector Jenerali Boinnet ndiye anatazamiwa kuwa mgeni rasmi wakati wa sherehe hizi. Wale warriors ama vijana ambao wamekuwa wakihusika katika visa vya wizi wa mifugo, pia mwanariadha huyu anawaambia wakijihusisha na mbio au kukimbia wataweza kujipatia mapato. Kutoka kwangu hapa mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid.